Tarehe 30 ya mwezi wa 10 2024 ni siku ambayo zilianza kusambaa taarifa ambazo zilikuwa zinahusu serikali ya Urusi kwamba wamefanya tukio jingine la tofauti sana, ambapo dunia imeanza kuhangaika nalo kwamba hivi akili za watu wa Urusi zimekaaje mpaka wamefikia katika hatua hiyo. Taarifa hizo zilikuwa zinazungumzia kwamba mahakama ya Urusi imeitaka kampuni ya Google kuvilipa vyombo vya habari vya serikali faini ya dola za Marekani takribani desilion 20, takriban kama pesa za Kitanzania andesilion 56, kiasi ambacho inadaiwa hakipo duniani, na faini hiyo inaongezeka kila uchao. Na uamuzi huu umekuja kwa sababu gani? Ni kutokana na kesi ya miaka 4 ambapo mahakama ilikuwa inaendelea nayo baada ya YouTube kuifungia chaneli mojawapo ya pale Urusi ambayo inafahamika kama Tsangrad mwaka 2020, na baadaye kufuatiwa na vikwazo vya Marekani dhidi ya Urusi kutokana na kuivamia Ukraine mwaka 2022, ambapo baada ya hapo mambo ambayo yalifuatia ilikuwa ni nchi za magharibi kuvifungia au kuzifungia channel zisizopungua 17 za habari ambazo zilifungiwa, na baadaye Urusi wakatangaza kuishitaki Google. Na kwa mujibu wa takwimu ni kwamba takwimu za Benki ya Dunia, World Bank, inaelezwa kwamba faini hiyo inazidi pato la dunia nzima. Can you imagine, ambalo linakadiriwa kwamba ni takriban kama dola trilioni 100. Hivyo kama Google yenye thamani ya dola bilioni 88 ambazo kwa hela za kibongo ni kama trilioni 239 point something itaamua kulipa fedha hiyo, basi wanalazimika kutafuta fedha za ziada ambazo dunia yenyewe haina. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya story ambayo of course imegonga headline sana na imezungumzwa na inaendelea kuzungumzwa na watu mbalimbali, tumeona wakijitokeza huko wakijadili kuhusiana na jambo hili. Sasa mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, pamoja na kwamba umeendelea kusikia juu ya hizi tetesi na taarifa za Urusi kuipiga hiyo faini ambayo haijawahi kutokea katika historia duniani, sasa tumeamua tuje hapa kama Yuhoma Media Crew tuweze kuichimba kwa undani zaidi ili uweze kufahamu, yani tukufafanulie vizuri juu ya hizo taarifa za faini kutoka Urusi na pamoja na makampuni mengine ambayo yamekumbana na mkono wa sheria wa Urusi. Kwanza ni lazima watu muelewe, unapozungumzia hiyo desilion 20 ni fedha ndefu sana ambayo tunafahamu kwamba dola trilioni 1 ni sawa na fedha za Kitanzania takriban quadrillion 2.5. Hii ni sawa na kama trilioni 2500 hivi kwa fedha za Kitanzania. Hiyo ni dola trilioni 1, kiasi kikubwa ambacho kinadai fidia ya madai ya ukiukwaji wa sheria za Urusi, hasa kwenye masuala ambayo yanahusiana na udhibiti wa maudhui pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Kumekuwa na malumbano makali ambayo yamekuja katikati ya mzozo wa kidiplomasia na kibiashara kati ya nchi za magharibi pamoja na Urusi, ambapo majukwaa ya kimataifa kama Google yamekuwa yakishutumiwa kwa kushindwa kuzingatia sheria pamoja na kanuni za mitandao ya kijamii za Urusi. Hali hii imeibua mjadala mkubwa kuhusu uhuru wa habari, udhibiti wa maudhui na namna kampuni za kiteknolojia ambavyo zinapaswa kuendesha shughuli zao kwenye mataifa ambayo yameweka sheria kali kwa huduma za mtandaoni. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vinadai kiasi hiki kikubwa cha fidia kutoka katika kampuni ya Google ya Marekani kutokana na hasara ambayo wameipata baada ya kufungiwa kutumia mtandao wa kijamii wa YouTube. Ripoti hiyo iliyochapishwa Jumanne inadai kwamba Google inadaiwa jumla ya dola trilioni 20.6 kufikia Oktoba 28, 2024, lakini pia vituo 17 vya habari vya Urusi vilipoteza uwezo wa kufikika katika mtandao wa YouTube. Kiasi hicho kikubwa kinatokana na kesi kadhaa za kisheria kama ambavyo nilianza mapema kuwafafanulia, ambazo zilifunguliwa dhidi ya Google, ambapo vituo vya habari hivyo vinadai kampuni hiyo ilikiuka sheria kwa kuzima maudhui yao kwenye jukwaa la YouTube. Mnamo Oktoba 2022, mahakama ya usuluhishi ya Moscow iliagiza Google irejeshe maudhui hayo, ikiongeza fine ya rubo takribani 100,000 kwa siku au dola 1,028 ambayo ni kama shilingi za Kitanzania 2,783,531. Hii ikiwa kama kampuni hiyo itashindwa kutii. Faini hiyo ilikuwa inazidishwa mara mbili kila wiki bila kikomo, hali iliyosababisha deni kufikia viwango vya juu zaidi. Yaani hapa naomba niwaeleweshe vizuri zaidi. Mnakumbuka Yuhoma Media Crew kuna muda ilifikia tukalazimika kufuta contents au taarifa zote ambazo tulikuwa tumeziupload mtandaoni tokea tumeanzisha hii channel yetu. Sasa hawa watu wa mitandao ya pale Urusi nao walifutiwa content zao na YouTube. Katika kesi ya hivi karibuni ambayo iliendeshwa Jumatatu, hakimu alibainisha kwamba kesi hiyo ilikuwa na kiasi kikubwa cha fedha, akisema ni kesi yenye viwango vya sifuri nyingi. Kufikia Septemba 2023, faini ilikuwa imefikia kiwango cha rubo desilioni 13 na imepanda zaidi hadi kufikia desilioni 20 sawa na dola trilioni 20.6. Madai haya ya kisheria yalianzia mwaka 2020 wakati Google ilipofunga akaunti za YouTube za Tsargrad TV kama nilivyosema, pamoja na shirika la habari la RIA Novosti, ikirejelea vikwazo vya Marekani dhidi ya wamiliki wao. Baada ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mwaka 2022, Google ilitangaza kusitisha mapato kutoka katika vyombo vya habari ambavyo vinafadhiliwa na serikali ya Urusi na kufunga akaunti nyingine nyingi za vyombo vya habari vya Urusi ikiwemo ile Sputnik, RT Spars pamoja na vingine. Vituo kadhaa ikiwemo Tsargrad vilifungua kesi dhidi ya Google vikidai maamuzi hayo yalikuwa yanatakiwa kufutwa kwa sababu yalikiuka maadili. Uamuzi wa mahakama ya Moscow unaruhusu vituo vya habari vya Urusi kufungua kesi kwenye mahakama za kimataifa ili utekelezwe kwenye maeneo yao. Madai kama hayo yamefunguliwa dhidi ya Google katika nchi kama Uturuki, Hungary na maeneo mengine. Mnamo Juni mwaka huu, kituo cha Spars ambacho ni kituo cha Kikristo cha Orthodox cha Urusi kilipata amri ya mahakama nchini Afrika Kusini ya kukamata mali za Google kutokana na kushindwa kwake kurejesha akaunti ya kituo hicho kwenye mtandao wa YouTube. Hayo yameongeza changamoto kwa Google ambapo imesababisha mvutano mkubwa kati ya sheria za mitandao ya kijamii za Magharibi pamoja na Urusi, swala linalohusu uhuru wa habari pamoja na udhibiti wa maudhui katika nyanja za kimataifa. Kampuni mama ya Google, Alphabet, ilisema mapema mwaka huu kuwa haiamini kuwa masuala haya ya kisheria yatakuwa na athari kubwa kwenye kampuni hiyo ya kifedha. Hata hivyo, mnamo Agosti, Google ilifungua kesi katika mahakama za Marekani na Uingereza dhidi ya RT, Tsargrad pamoja na Spars, ikitafuta amri ya kuwazuia kuanzisha kesi za kisheria katika mahakama za kigeni kwa kutegemea amri ya mahakama ya mjini Moscow. Hatua hii imeonyesha kwamba Google imeamua kupinga hatua za kisheria dhidi yake, ikitaka kuzuia mchakato wa utekelezaji wa amri za mahakama za Urusi katika nchi nyingine. Mvutano huu unaonyesha changamoto zinazozikumba kampuni za kimataifa zinapojaribu kuendesha shughuli zao katika migogoro ya kisheria na kisiasa, hasa kutokana na tofauti za kisheria kati ya Magharibi na Urusi kuhusu udhibiti wa habari pamoja na maudhui mtandaoni. Mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, baada ya kuangazia kampuni ya Google na maafa ambayo wameyapata mbele ya Rais Putin, acha tuangalie kampuni nyingine ambayo yenyewe ilikumbana na faini japo ndogo kulinganisha na hii ya Google inayokumbana nayo. Mapema mwaka huu kampuni ya teknolojia ya Apple ililipa serikali ya Urusi faini ya rubo bilioni 1.2 au dola milioni 13.5, fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 35 za Kitanzania. Hii ilikuwa ni kufuatia uamuzi wa taasisi ya kupinga unyonyaji ya Urusi FAS mnamo Novemba mwaka 2023. Kwa mujibu wa FAS, Apple ilikiuka sheria za kupinga unyonyaji nchini Urusi mnamo Julai 2022 kwa kuzuia watengenezaji wa programu kuwafahamisha watendaji kuhusu njia mbadala za kununua bidhaa nje ya App Store. Sera za Apple zinahimiza matumizi ya mfumo wa malipo wa kampuni hiyo tu bila mbadala wa huduma nyingine endapo mfumo huo ukifeli. Hapo awali Apple ililipa faini ya rubo milioni 906 au dola kama milioni 10.1 nchini Urusi kutokana na kesi iliyofunguliwa mnamo mwaka 2022 na kampuni ya usalama wa mtandao ya Kaspersky Lab, fedha ambazo ni sawa na shilingi bilioni 24 za Kitanzania. Kampuni hiyo ilipatikana na hatia ya kuzuia ushindani kwenye App Store baada ya kukataa isivyofaa programu ya udhibiti wa wadukuzi ya Kaspersky. Mnamo mwaka 2022 FAS ilitoa uamuzi kama huo dhidi ya Google ambao pia ilishutumiwa kwa kukiuka sheria za kupinga unyonyaji kwa kutumia mfumo wake wa bili wa huduma ya Google Play. Hata hivyo, Google hatimaye ilikubali matakwa ya FAS ya udhibiti na kurekebisha sera zake kufuatia sheria za Urusi. Kampuni ya Google imekuwa na migogoro ya kisheria na vyombo vya habari vya Urusi tangu mwaka 2020 hasa baada ya kufunga akaunti zao za YouTube kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya wamiliki wa vyombo hivyo. Ingawa mahakama ya Moscow imeamuru kurejeshwa kwa akaunti zilizofungwa, Google imejaribu kuzuia utekelezaji wa uamuzi huo nje ya Urusi kwa kufungua kesi katika mahakama za Marekani pamoja na Uingereza. Hatua ya Google kupinga kisheria utekelezaji wa maamuzi ya mahakama ya Urusi inaashiria juhudi zake za kuepuka athari za kiuchumi na kisheria zinazosababishwa na mivutano ya kisiasa kati ya Magharibi pamoja na Urusi. Mgogoro huu unaibua changamoto ambazo zinaikumba kampuni za teknolojia za kimataifa zinapojaribu kufanya kazi katika mazingira yenye vikwazo pamoja na masharti ambayo yanakinzana katika masoko tofauti. Pia Apple ni miongoni mwa makampuni makubwa ya teknolojia za Magharibi ambazo zimepunguza shughuli zao au kuondoka katika soko la Urusi kutokana na shinikizo la vikwazo vya kimataifa vilivyoweka kufuatia operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraini. Kampuni hiyo ilisimamisha mauzo ya bidhaa zake nchini Urusi mnamo mwaka 2022, ingawa App Store pamoja na huduma kadhaa za usajili bado zinafanya kazi. Mwishoni mwa mwaka 2022, Apple ilifunga ofisi yake mjini Moscow, ingawa taasisi zake mbili za kisheria zinaendelea kufanya kazi nchini humo. Kampuni hiyo pia iliondoa programu kwa vyombo vya habari kadhaa vya Urusi pamoja na benki zilizo chini ya vikwazo kutoka kwenye App Store. Aidha, mnamo mwaka 2022 Wizara ya Biashara ya Urusi ilitoa kibali cha kuingiza bidhaa za Apple nchini kupitia mfumo wa uagizaji usio rasmi unaitwa kama parallel import. Hii inamaanisha kuwa watumiaji nchini Urusi wanaweza kupata kwa urahisi simu pamoja na kompyuta za Apple zinazoingizwa kupitia nchi za tatu kama Turkey, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, pamoja na mataifa yaliyokuwa sehemu ya uliokuwa Umoja wa Jamhuri za Kisovieti USSR. Hatua hizi zinaonyesha jinsi kampuni kubwa kama Apple zinavyojaribu kupunguza athari za vikwazo huku wakijaribu kuhifadhi uwepo wao kwenye masoko yenye changamoto za kisiasa. Kwa ujumla, hatua za Apple pamoja na kampuni nyingine za teknolojia za Magharibi kuondoa au kupunguza uwepo wao nchini Urusi zinaonyesha mvutano mkubwa kati ya sheria pamoja za biashara za kimataifa na masuala ya kijiografia. Ingawa Apple imeacha mauzo moja kwa moja ya bidhaa zake na imeondoa programu ya benki na vyombo vya habari vilivyopo chini ya vikwazo, uwepo wa huduma zake kama App Store bado unaipa nafasi kubwa na ushawishi nchini humo. Hata hivyo, mfumo wa kuingiza bidhaa usiokuwa rasmi umewezesha watumiaji wa Urusi kuendelea kufurahia bidhaa za Apple kupitia nchi za tatu, ikidhihirisha njia ambazo biashara zinaweza kuendelea hata mbele ya vikwazo vya kimataifa. Hali hii inabainisha jinsi kampuni za kimataifa zinavyolazimika kufanya maamuzi magumu katika nyakati za mizozo ya kisiasa, kidiplomasia, wakati ambapo zinajaribu kulinda maslahi yao ya kibiashara huku zikiheshimu sheria pamoja na vikwazo vya kimataifa. Hao ndio Urusi ambao nyie mmekuwa mkiwasikia kwa kipindi kirefu zaidi. Jamaa wameamua kupiga bomu mochwari kwa sababu wanafahamu kabisa hiyo kampuni ya Google hawana uwezo wa kulipa hicho kiasi cha fedha. Nimewaambia thamani ya Google sasa hivi duniani, pesa ambayo wanaidai hiyo Google, yani hata duniani, yani duniani hapa kwa idadi tuliyokuwa nayo zaidi ya watu bilioni 8, hata tukusanyane kiasi gani hatuwezi tukaipata hiyo fedha. Lakini jamaa wameamua kuwapiga pabaya kabisa kampuni ya Google. Kimbembe kingine ambacho mimi ninakiona kwa yule mmiliki wa ule mtandao wa Telegram, yani yule naye ninaona kabisa akifanikiwa kushinda dhidi ya hawa magharibi ambao wameendelea kumsumbua, basi ujue kunaweza kuwa kuna kisanga kingine kigumu zaidi ambacho kinakuja.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.